Nashukuru Mwenyezi Mungu. Unajua hakuna mechi ndogo. Sisi malengo yetu yalikuwa ni kushinda mechi tatu na tunashukuru Mwenyezi Mungu tumefikia malengo yetu. Isipokuwa Mapinduzi hayajaisha, lakini sisi kama kikosi tulikuwa tumejiwekea kwanza tushinde mechi tatu alafu mambo mengine yaje baadaye. So kikubwa ni hicho ambacho nashukuru Mwenyezi Mungu.
Performance ya Simba katika mashindano haya ya Mapinduzi kwa ujumla umeionaje?
Mimi naweza nikasema ni mazuri na pia ni maandalizi mazuri kuelekea mchezo wa Jumamosi, kwa sababu naamini kitu ambacho kocha alikifanya cha kuleta wachezaji wote ni kitu kizuri, kwa sababu imekuwa sehemu ya kujiandaa na sehemu ya kufanya mazoezi pia.
Kwa hiyo nafikiri kuna nafasi kubwa ya kushinda katika mchezo wa Jumamosi.
Siwezi kuzungumzia mchezo wa Jumamosi sana, lakini tutakuwa nyumbani na mimi naamini kila Mtanzania anahitaji Simba ishinde kwa sababu tunawakilisha Tanzania, na ukiangalia kikosi chetu naamini Mungu akitujalia tutashinda kwa sababu tuko nyumbani pia.
Una nafasi ya kwanza katika kikosi ambacho kinatarajiwa kucheza siku ya Jumamosi.
Nikipewa nafasi hiyo nitaitendea haki, lakini nisipopewa pia na nitaiombea timu na naamini mwalimu ndio maamuzi wa kila kitu, so akiniweka dakika 2, akiniweka dakika 10, kikubwa ni kuisaidia timu. Si haijalishi nimeanza au sijaanza.
Uwezo wako umeonekana kuongezeka sana kwa kipindi hichi cha hivi karibuni. Nini unafanya mazoezi peke yako au?
Mazoezi nafanya of course na timu na pia nafanya individual training, lakini kikubwa ni kwamba kuna baadhi ya matatizo ambayo yalikuwa yamenikabili na nashukuru Mungu, huwezi kusema kwamba matatizo yanaisha, lakini yamepungua kiasi kikubwa, na mimi naamini sasa hivi nitacheza mpira na kwa uwezo wa Mungu nitaisaidia timu.
Na ukiangalia hiyo JS Saoura mna nafasi kubwa ya kuwafunga.
Unajua hizi mechi ambazo tunacheza ni mechi kubwa na ni mechi ambazo zinahitaji utulivu mkubwa. So siwezi kuizungumzia sana, lakini kama nilivyosema awali tuko nyumbani na siamini kwamba of course kila kitu kinawezekana kwenye mpira, lakini siamini kwamba tunaenda kufungwa. Siamini hivyo.
Labda leo umeibuka kuwa Man of the Match, labda unazungumziaje kwa timu fulani?
Ni kitu ambacho nimekishukuru kwa sababu naamini kila mtu ambaye alikuwepo pale ameona. So ni kitu cha kushukuru na Mungu na ni kitu ambacho kinaendelea kunipa hope na kunipa matumaini kwamba bado nipo na nitaendelea kuwepo.
Na mashindano hayo kipi umekiona ama kipi kirekebisho kupitia haya mashindano ambayo umeona kwa mchezo?
Mashindano haya kiukweli ni mechi ambazo zipo karibu karibu. So kwetu ambao tuna mashindano na nini ni kitu ambacho hakipo rahisi, lakini kwa sababu yani yamepangwa hivyo, huwezi ukasema kwamba ni vibaya, lakini vitu vingine siwezi kuvizungumzia sana, na naamini mashindano ni mazuri, na ukiangalia yani tunavyocheza mashindano kuna vitu vinabadilika, iwe timu ambazo tunacheza nazo, watu kuja uwanjani, so pia ni vitu vizuri.